Wakenya saa hii si Wakenya wamenikataa, Wakenya wamekataa vitu mingi. So unaona hata juzi Diamond alikuja kuimba hapa, walikataa. Zuchu alikuja kuimba siku ya nini pia walikataa. So Wakenya wamekuwa na nini, wamekuwa na mtindo ya wanaenda na wave.
Ehe.
Ikisemekana we leo si mzuri hapa, wataanza tu eti hashtag nani aende. Unaona?
Lakini Gaucho, unasema kwamba Wakenya wanakataa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwenye orodha iwapo mwelekezi wangu ataiweka pale kwenye kiwambo orodha ya wale wanabodi ambao mlichaguliwa, mwenyekiti ni Daktari Elvis Meli, sijasikia Wakenya wamemkataa.
Yeah. Yeah.
Anayefuata mwanachama mwingine ni Daktari Chama Nzai, sijasikia amekataliwa.
Yeah.
Alafu huyo Susan uliyemtaja, Susan Wanjiru, kama unajua hapa hakuna daktari. Sasa sikujua kama ndio huyu kule mnamuita daktari, ni mwanachama.
Yeah.
Knight Meza Kaingu ameteuliwa, sijasikia amekataliwa.
Yeah.
Abdalla Ali sijasikia amekataliwa. Calvins Okoth Gaucho ndo umekataliwa, mbona wewe?
Ndio kuna shida. Ukiangalia nini yao si wa Kenya. Ukisema na Wakenya, hiyo imebeba kila mtu.
Naam.
Iko wale wamenisupport. So iko Wakenya ambao wana feel ya kwamba ukiangalia ile story wanajaribu kuongea, wanajaribu kusema ya kwamba sikushiriki kwa ile demonstration ya Gen Z, wanasema nilikuwa nawapinga.
Naam. Wanasema ulishiriki, lakini kwa ule mrengo mwingine ulikuwa unapinga.
Kwa ile mrengo mwingine. Lakini mimi pia nauliza, iko wakati mimi pia nilianza ma demonstration ya cost of living nikitembea na sufuria na mwiko, au pia walinipinga wakati ile. Sasa hao pia nikikuwa na baba walipinga ya kwamba tunaharibu amani.
Ukiwa na baba.
Sasa hao wakati wale unajua iko watu wengine wameweka ya kwamba hao wakifanya kitu fulani inafaa watu wa join ikuwe sawa, lakini watu wengine wakifanya kitu na hao wa nini hawashiriki kwa hiyo kitu, hiyo kitu sio mzuri, sio mzuri.
Iwe sawa.
So mimi waliniwekea na mimi siwezi pinga hao kwa sababu hao wakati walikuwa nena, mimi nikikuwa mrengo hii niko na haki kama hao pia.
Kulingana
Wakati nilikuwa natembea na sufuria na mwiko walikuwa nasema sisi tunaojinga sufuria na mwiko tunataka kupika nayo town. So
Na sasa unavuna sasa matunda yako.
sasa mimi navuna matunda yangu hasa wao pande ile, wakati hao pia walikuwa navuna, mimi sikulalamika.
Wanapinga kwa, nimeona sababu mbili kuu kabla tuende Makueni ambazo wanakupingia. Moja, wanasema hujasoma, ulikomea darasa la sita. Ni kweli uliachia masomo hapo?
Ni kweli niliwachia hapo.
Na sasa hivi pale kwenye bodi labda kuna mambo mengi, matumizi ya mitandao na kadhalika, unafanya vipi?
Sasa mimi nauliza wa Kenya.
Naam.
I think first watu wakienda kuvote, na example nataka kukupea wewe, unatoka Coast, si ni kweli?
Naam. Naam.
Tulikuwa na mbunge ambaye alifanya kazi mzuri sana Kisauni, alikuwa anaitwa nani? Karisa Maitha.
Karisa Maitha, naam.
Karisa Maitha aliwacha shule class 3 na yeye aliperform kwa wabunge, aliperform kwa.